Ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi ule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitenda? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu na hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Okay. Farao anamlalamikia Ibrahimu ama Abrahamu, anaambia aise, nimekuuliza kuhusu mwanamke, wewe ukaniambia ni ndugu yako, dada yako, lakini nilikuuliza huyu ni mkeo, ukasema sio mke. Abrahamu alidanganya kudanganya? Sasa najua washikadini huwa wanajaribu kumtetea Mungu. Wanasema unajua ni kweli kwamba nani Sarai alikuwa ni ndugu yake na Ibrahim. Ndio, najua Sara wakati mama yake anakuja kuolewa na babake na Ibrahimu, Sara alikuwa ameshazaliwa na baba mwingine. Lakini swali alikuwa kwamba mna uhusiano wa namna gani? Swali lilikuwa ni kwamba huyu ni mkeo ndio ama hapana? Basi. Sawa. Kwa hiyo watumishi tunajaribu kumtetea Mungu, tuache bla bla, tunawapotosha watu. Swali lilikuwa ni kwamba huyu ni mkeo ama sio mkeo? Jibu ni ndio ama hapana. Na ndicho ambacho Farao anafanya nini? Analalamika. Lakini Abrahamu kadanganya, kasema huyu mwanamke ni ndugu yangu na sio mke wangu. Farao amechukua kitu ameweka ndani, alafu Mungu anamshughulikia Farao. Lakini Abrahamu amedanganya. Kwa nini Mungu hakuweza kumhesabia ile kosa Abrahamu? Kwa sababu kulikuwa hakuna sheria inayosema kwamba usidanganye. Inaanza kukaa sawa? Kulikuwa hakuna nini? Sheria. Angemshtaki kwa sheria ipi? Maana kulikuwa hakuna sheria. Tunakwenda sawa? Kosa hili likajirudia hata alipokwenda kwa Abimelech. Akadanganya mara ngapi? Ya pili. Na bado kulikuwa hakuna sheria ya kumshtaki nayo nani? Ibrahimu. Tunakwenda sawa? Okay. Sijui kama inaingia hiyo kitu. Manake Warumi 4:15, Warumi 4:15 anasema, ngoja niingize hiyo hapo kidogo ili ikae kichwani. Warumi 4:15. Kumbuka tunaangalia chimbuko la sheria kabla hatujaangalia Kristo mwisho wa sheria. Warumi 4:15 inasema hivi: kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Pasipokuwapo sheria hapana nini? Hapana kosa. Okay. Twende Mwanzo 17. Mwanzo 17. Taanza kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari nadhani ule wa 7. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako utaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwa maana nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa tuna shida kidogo ya tafsiri, lakini kwenye mstari ule wa 7, Mwanzo 17:7, Mungu anasema nafanya agano na wewe pamoja na mzao wako. Unaona sasa? Sasa tafsiri ya Kiswahili anasema uzao, lakini tafsiri sahihi ilikuwa ni mzao, akimaanisha mmoja, kwamba anafanya agano na wewe, na anamwambia Ibrahimu agano hili ni agano la nini? La milele, kwamba kupitia wewe watu wa mataifa watafanya nini? Watabarikiwa, na kupitia wewe watatoka wafalme wengi. Sasa tunafahamu wale walio wa imani ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu, na wale walio wa imani wamefanywa kuwa wafalme na nani? Na makuhani. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sawa? Okay.
Kwa hiyo anasema agano langu ni la wewe na mzao wako. Hajasema na wazao wako. Sasa nataka hichi kitu kieleweke kwamba Mungu ametokeza, amempa Ibrahimu ahadi. Anamwambia asiye nakupa ahadi wewe na mzao wako. Tunaona sasa? Okay, sasa nataka tusome mbele kidogo alafu tutarudi nyuma ili uweze kuielewa hii kitu. Twende Wagalatia. Wagalatia 3. Wagalatia 3. Hallelujah. Mstari wa 16. Anasema hivi, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa hiyo anasema ahadi zilinenwa. Sawa? Ahadi zilifanya nini? Zilinenwa. Kwa nani? Kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali anasema kwa mzao, yaani Kristo. Kwa hiyo ahadi aliyopewa Ibrahimu ya milele ilikuwa ni kwa Ibrahimu na nani? Na Kristo. Tunakwenda sawa? Iko sawa? Iko sawa? Okay. Sasa hizo ahadi ni zipi? Maana yake lazima niweze kuzijua hizo ahadi ili tuanze kufuatilia hiyo kitu. Sawa? Kumbuka bustani ya Eden. Bustani ya Eden, mwanadamu alikuwa amepewa mamlaka, alikuwa amebarikiwa, sawa? Alikuwa na uhusiano na Mungu, sawa? Na alikuwa aishi milele. Ndio maisha yalivyokuwa bustani ya Eden kabla ya kujaribiwa kuhusu swala la tunda. Sawa? Kwa hiyo kwa hakika kama kuna ahadi yote Mungu anatoa, manake ni kumrudisha mwanadamu kwenye ile hali ya mwanzo, ama kurudi kwenye lile kusudi la mwanzo ambalo Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu awe mtawala wa dunia hii, alafu awe amebarikiwa, alafu aishi milele wapi? Hapa duniani. Lakini zaidi ya yote awe na uhusiano naye kama baba na mtoto. Tunakwenda sawa sawa? Naenda sawa? Okay. Kwa hiyo anasema ahadi zilitolewa kwa Ibrahimu na mzao wake, yaani Kristo. Sasa ahadi hizo ni zipi? Sawa? Kwa hiyo kumbuka, Adamu alipoanguka kwenye dhambi alipoteza mamlaka, akapoteza baraka, akapoteza uwana, akapoteza na uzima. Uzima wa nini? Wa mwili. Naona sawa sawa? Kwa hiyo kama kuna ahadi yoyote ambayo inatolewa itakuwa ni katika mambo hayo manne, kurudisha mambo hayo manne. Sasa tusome. Okay. Tuanze na Warumi kwanza. Warumi 4, tuanze mstari wa 13. Tutasoma mpaka mstari wa 16. Warumi 4:13 hadi 16. Anasema hivi: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na mzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Tuko sawa? Kwa hiyo ahadi ya kwanza tunaona Ibrahimu ameahidiwa kwamba ataurithi ulimwengu yeye pamoja na mzao wake. Kwa hiyo anarudishiwa nini? Ulimwengu ambao walikuwa wameupoteza, Adamu ameupoteza, ameupeleka mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Kwa hiyo mamlaka imerudi hiyo. Tunaona sawa? Mamlaka imefanya nini? Imerudi. Maana yake alikuwa ameipoteza. Kumbuka ukienda kwenye Mathayo 4 na Luka 4 ukasoma pale utaona shetani anamjaribu Bwana Yesu, anasema akamchukua akampeleka juu ya mlima, akamwonyesha enzi yote, milki zote za dunia, akamwambia tazama enzi hii yote iko mikononi mwangu na mimi naweza kumpa yeyote ni pendavyo, kwa kuonyesha kwamba enzi ama ulimwengu shetani alikuwa amekabidhiwa na nani? Na Adamu. Na Yesu hakubisha. Sawa? Na ndio maana ukisoma katika Luka 19 mstari wa 10 na wa 11, Yesu anasema nimekuja kutafuta kile kilichopotea, kile kilichopotea kitu. Hajasema wale waliopotea, anasema kile, akimaanisha nini? Ufalme. Naona sawa?
Kwa hiyo Warumi 4:13 inatuambia kwamba ahadi ya urithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na mzao wake, yani Kristo. Tuko sawa sawa? Na anasema hii ahadi ilitolewa kwa imani ili iwe kwa neema, ili iwe wazi kwa watu wote, sio kwa wale wa sheria tu. Kwa hiyo tumeona ahadi ya kwanza. Na hii ahadi ya kwanza ya urithi wa ulimwengu inarudisha mamlaka. Naenda sawa? Tuko sawa jamani? Kumbuka tulipoanzia Mwanzo 17 1 hadi 7, Mungu anamtokea Ibrahimu ama Abraham wakati ule, anamwambia nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi, na kwamba kupitia wewe natengeneza agano la milele, wewe na mzao wako. Sawa? Ambaye ni nani? Kristo. Twende Wagalatia 3. Kwa hiyo ahadi ya kwanza tumeiona. Nataka tutafute ahadi nyingine. Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ili, mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Okay. Anasema Kristo alikuwa laana ili baraka ya Ibrahimu itufikirie sisi wa mataifa, tupate kupokea Roho Mtakatifu kwa njia ya nini? Ya imani. Okay. Kwa hiyo baraka imerudi haijarudi? Ambayo ilikuwa imepoteza bustani ya Edeni imerudi, si ndio? Okay, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa nini? Okay, twende Yohana. Yohana 14, Yohana 14 tuanze mstari wa 15 mpaka wa 17. Yohana 14 anasema hivi, mstari wa 15 mpaka 17. Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nakumbuka amri anazozungumzia hapa nini? Kuliamini jina la Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Usikubali mtu akuvesha kongo arudisha kwenye amri 10. Sawa? Anasema hivi. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu ni Roho wa milele. Kama anakaa na wewe milele, manake yeye ndo analeta uzima wa nini? Wa milele. Sawa? Kwa hiyo uzima umerudi au hujarudi? Umerudi, si ndio? Okay. Turudi kwenye Warumi. Warumi 8 mstari wa 14 tunaanza. Sawa? Mpaka wa 16. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Sawa? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa sisi kumpata Roho Mtakatifu tumepata vitu vitatu kwa mpigo. Baraka imerudi, uzima wa milele umeingia, na tumekuwa watoto wa Mungu tena. Sawa? Kwa hiyo hilo ndo agano ambalo Mungu alimwapia nani? Ibrahimu. Sasa kumbuka agano lilikuwa ni kati ya Mungu amemwapia Ibrahimu na mzao wake ambaye ni nani? Kristo. Kwa hiyo swali linakuja, okay, sisi tulio wa Kristo ama sisi tuliozaliwa mara ya pili tunafaidikaje? Tunaenda Wagalatia 3, mstari wa 29. Wagalatia 3:29 anasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Kwa hiyo ahadi ya Mungu unaipata kwa kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Na hiyo ahadi ya Mungu ni nini? Ni kuurithi ulimwengu ambao ni mamlaka ya kutawala, naona sawa sawa? Ni baraka sawa sawa, ama uwezesho wa kufanikiwa ambayo ni uzima ili uweze kuishi milele. Lakini na nne ni kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Hizo ndo ahadi ambazo Ibrahimu alipewa, lakini akaambiwa hizo zitakuja kupitia Kristo, mzao ambaye ni nani? Kristo. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa Mungu akawa anataka kutekeleza hili jambo. Sawa?
Okay, tunafahamu wana wa Israeli wamechukuliwa utumwani, wamekwenda Misri, ambayo Mungu alimwambia Abraham katika Mwanzo 15 kwamba uzao wako utachukuliwa, utaenda utumwani kwa miaka 400. Ukisoma Mwanzo 15 utaikuta hiyo. Lakini baada ya hapo nitawatoa tena na kuwaleta katika hii nchi niliyokupa, kwa sababu uovu wa Waamori haujatimia bado. Sawa sawa. Tunafahamu katika Kutoka Mungu anamtokea Musa, anamtuma Musa, anakwenda Misri, anakwenda kuwatoa wana wa Israeli, anaanza kuwaleta wapi? Nchi ya asali na nini? Na maziwa. Naona sawa sawa. Sasa nataka tuende pale tuangalie, tusome Biblia inavyosema. Twende kwenye Matendo ya Mitume 7 kwa baba Stefano, mzee Stefano. Okay, tuliambiwa tusiite mtu baba. Okay. Matendo ya Mitume 7. Sawa? Anasema hivi, nianze mstari wa ngapi? Ngoja nitafute mstari wa kuanzia. Nianze mstari wa 37. Anazungumzia wana wa Israeli walivyokuwa wakaidi na kadhalika. Sawa? Nianze mstari wa 35. Okay, ngoja. Tuanze mstari wa 32 ama 31. Okay, nianze 31. Anasema Mwanzo 7:31. Anasema Musa alipouona akastaajabu maono yake, na alipoukaribia, anazungumzia ule mti, ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asithubutu kutazama. Nakwenda sawa sawa. 33. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Yakini nimeona mateso ya watu wangu, nitakutuma mpaka Misri. Mungu Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Kumbuka Musa alivyokuta wale Waisraeli wawili wanagombana, akajaribu kuamua. Wanamwambia, nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Musa akakimbia baada ya kuwa ameua Misri. Naona sawa sawa? Kwa hiyo anasema Musa akatumwa, akarudi na yule malaika ambaye alikuwa katika kile kijiti cha moto. Naona sawa sawa? Kwenda kuokoa wana wa nani? Kuwakomboa, anasema hivyo, sawa? Okay. Anasema mstari wa 36, huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa kwa muda wa miaka 40. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 nadhani, Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu atawanyanyulia nabii aliye kama mimi. Naona sawa sawa? Alikuwa anazungumzia nani? Kuja kwa nani? Kwa Kristo. Naona sawa sawa? Okay, naendelea mstari ule wa 37. Anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Piga pause. Stefano anawaambia Waisraeli kwamba Musa aliwaambia baba zetu, yaani Waisraeli waliokuwa jangwani, kwamba Mungu atanyenyua nabii mwingine kama mimi. Sawa sawa. Stefano anasema huyo ambaye Musa alimzungumzia ndiye aliyekuwa pamoja na lile kanisa nyikani. Kumbuka kusoma Korinto wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 4, anasema Kristo alikuwa ndiye ule mwamba, alikuwa akizunguka na kanisa nyikani. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo anasema huyu ndiye aliyekuwa na lile kanisa kule wapi? Nyikani. Na anasema huyu nani? Kristo ndiye aliyepewa maneno ya nini? Ya uzima, ili awape wana wa Israeli. Tunakwenda sawa sawa? Tarudia ile mstari wa 38 ili ieleweke. Yeye anamzungumzia Kristo aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kumbuka katika Yohana 6:63 Yesu anasema mwili haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ni uzima, tena nini? Ni uhai. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa?
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Anasema hivi, wakati Kristo anashuka na maneno ya uzima pale mlima Sinai, wana wa Israeli walimkataa. Sawa? Wana wa Israeli walifanyaje? Walimkataa. Alafu anasema kisha wakamgeukia Haruni, wakamwambia Haruni, tutengenezee nini? Ndama. Mungu mwingine tumwabudu. Sawa? Okay. Ngoja tuangalie hili tukio. Twende Kutoka 19. Na kama hujui chimbuko itakutesa, alafu tutakuja kukutaabisha hapa. Shika sabato, shika sabato. Nimekutana naye hiyo leo. Kwa hiyo ndio maana iko fresh. Kutoka 19. Haleluya. Tunaanze mstari ule wa 3. Ama ngoja tuanze mstari wa 2. Okay, ngoja tuanze mstari wa kwanza kabisa. Kwa nini? Kutoka 19 tuanze mstari wa kwanza. Anasema mwezi wa 3 baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Mlima gani? Sinai. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Kwa anawatuma kwa wana wa nani? Wa Israeli. Anasema waambie wana wa Yakobo na nyumba ya nani? Ya Israeli. Kumbuka Israeli kabla ya kuwa Israeli alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Sawa? Anasema hivi, ukisema utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mstari wa 4, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Mstari wa 5, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo nitakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Nataka nirudie mstari wa 5. Anasema sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Kwa hiyo Mungu anasema hivi kwamba amewateua taifa la Israeli, amewateua wana wa Israeli kuwa tunu kwake, kuwa taifa kwake. Anasema katika makabila yote ya dunia nimewachagua ninyi, mkilishika agano langu mtakuwa taifa teule, ukuhani wa nini? Wa kifalme. Anasema katika mataifa yote, katika makabila yote, katika Wachaga, Wapare, Wasukuma, Wanyakyusa, Wahehe, Wakinga, Wandengereko, Wanyaturu, Wanyiramba, Anasema sijawachagua wale, nimewachagua ninyi Waisraeli kutia agano na ninyi Waisraeli. Sawa? Sawa. Na hii ni baada ya nini? Ni baada ya wana wa Israeli kukataa kupokea nini? Maneno ya uzima kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo unaanza kupata picha. Sheria ilikuwa inahusu Wachaga?
Hapana. Hapana.
Ilikuwa inahusu Watanzania?
Hapana.
Wa Kenya? Wa Marekani?
Hapana.
Wa Misri? Warusi? Hapana. Okay, ushahidi mwingine. Twende Zaburi ya 147. Haleluya, hey, haleluya, oh. Haleluya. Hey. Zaburi ya 147 mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema hivi, hukumhubiri Yakobo neno lako, sorry, humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya. Kwa hiyo anasema huyu Mungu alimpa Yakobo tu na Israeli, taifa lingine lolote hakuwapa sheria zake, amri zake, wala hukumu zake. Sawa?
Lakini ajabu leo hii Watanzania wanang'ang'ania sheria, wanang'ang'ania Torati, wanang'ang'ania amri 10. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Tunakwenda sawa sawa? Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu aliwapa sheria wana wa Israeli? Wagalatia 3:19. Wagalatia 3:19. Biblia inasema hivi, Torati ni nini basi? Okay, ukisikia neno Torati, ukasikia neno sheria, ukasikia amri 10, ni kitu hiyo hiyo. Sawa? Ni hiyo hiyo, mchanganyiko mmoja tu. Utajaribu kupindua pindua, najua wako watu wajaribu kupindua pindua. Lakini yote hiyo hiyo. Kilichoandikwa kwenye zile mbao za mawe ni amri 10. Sawa? Pale mlima Sinai. Wagalatia 3:19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Ahadi ipi hiyo? Ahadi ya kurithi ulimwengu, ahadi ya baraka, ahadi ya uwana na ahadi ya nini? Ya uzima wa milele. Sawa? Kwa hiyo Mungu alitaka kuwapa wana wa Israeli maneno ya uzima mlima Sinai. Kristo alipokuwa anashuka mlima unanguruma unatoa moto, wana wa Israeli wakasema Musa akaongee naye wewe, sisi hatutaki. Musa alipoenda kuongea naye, jamaa huku chini wakaamua kutengeneza ndama wakaanza kuabudu. Alafu cha kusikitisha, ukisoma maandiko wanamwambia Haruni tutengenezee Mungu mwingine tumwabudu. Maana yake huyo Musa hatujui kilichompata huko mlimani. Sawa? Haruni anawaambia hivi, leteni pete, leteni hereni, leteni dhahabu, tutengeneze hapa kitu. Wanaleta, alafu Haruni anatengeneza ndama. Jamaa wanaanza kuabudu nini? Ndama. Musa anashuka anamwambia Haruni, umefanya kitu gani hichi? Haruni anasemaje? Anasema wana wa Israeli wenyewe niwatengenezee Mungu. Wakanipa dhahabu, wakanipa na fedha, nikaitupa kwenye moto, ametokeza huyu ndama. Yaani hoja ya kijinga kabisa. Anasema sasa nilitupa dhahabu kwenye moto, ndama akatokeza. Lakini tunafahamu yeye ndiye alitengeneza ndama. Maana wana wa Israeli hawakumwambia tutengenezee ndama. Kwa hiyo alikuwa na picha ya ndama ndani ya moyo wake. Kama vile ambavyo baadhi ya wachungaji wanawapa watu ndama leo hii. Oho.
Bomoa, bomoa watu wapone.